Kujua katika maisha yako ni kwamba usikubali kuishia njiani. Mwambie jirani yako usikubali kuishia. Mwambie usikubali kuishia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako usikubali kuishia njiani kwa namna yoyote ama kwa namna ya hali yoyote. Hakikisha unapambana kufika unapotaka kwenda. Hakikisha unapambana kwenda unapotaka kufanyeje? Kwenda. Na kama unagundua kwamba kuna vitu vinafanya nisiweze kufika kule napotaka nifike, ni bora uamue kuyatoa maisha yako kupambana na vile vitu vinataka kukuzuia usifike, ili tu uweze kukamilisha kufika. Kwa sababu unapoishia njiani unakuwa hujafika kwenye lengo maalum la kimungu. Unapoishia njiani unakuwa hujaenda kufikia kwenye level ya juu ya kimungu. Maanake unapokubali kuishia njiani unakubali kuto kupokea yale ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Sasa kwenye nguvu ya kupambana kufika unapotakiwa, ndipo kwenye nguvu ya kwenda kuziona baraka za Mungu ama kuona mlango wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini unapokubali kuishia njiani katika vitu ambavyo havitaweza kukusaidia, maana yake unakubali kutokuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Ni lazima ukubali kupambana kufika mwisho kwa namna yoyote. Unamwambia Mungu, nisaidie nifike wapi? Mwisho. Alhamisi tulikuwa na maombi makali sana hapa, kama lisali zima hivi tulikuwa tunafanya tu maombi, lakini tulikuwa tukiombea roho ya kufa kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawafiki mwisho wa safari zao, lakini mpango wa Mungu ni watu kufika mwisho wa nini? Wa safari zao, kufika kwenye eneo lile ambalo Mungu ameliandaa. Ukisoma kitabu cha Kutoka anasema nitaagiza malaika mbele yako, naye ataenda kusawazisha ile njia na kupaandaa mahali pale ambapo Mungu amefanyeje? Amekutengenezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kumbe Mungu huwa anatengeneza mahali fulani ambapo kila mtu anatakiwa afanyeje? Afike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu isome kitabu kile cha Mwanzo sura 23. Kutoka 23 mstari wa 20. Alama shangaa mama naye paka na leo una daftari kweli? Una Biblia? Nyinyi wakomavu kweli? Hebu soma Kutoka 23 mstari kuanzia 20. Kutoka 23 mstari wa 20. Anzia hapo, anasemaje? Hujapata?
Tazama mimi namtuma
Ehe, mpe mic mama Tausi pale.
Tazama mimi namtuma malaika.
Ngoja kupe mic hapa, kushikie mic hapa nisikie vizuri. Ehe. Simamia kwa upande wa huko hivi. Mshikie tu, simamia upande wa huko. Ehe.
Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Ehe. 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 Anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali nilipokufanyeje? Nilipokutengenezea. Ehe.
Jitunzeni mbele yake,
Anasema jitunzeni mbele yake,
mwisikize sauti yake, wala msimtie kisirani,
wala msimtie kisirani.
maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Ehe. Ehe.
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako
Eh. Eh. Anasema ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako.
na mtesi wako wa hao wakutesao,
Ehe. Na mtesi katika hao wakutesao,
kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
na kukufikisha kwenye Mwamori.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Anasema ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na nitakuwa mtesi kwa hao wakutesao, kwa sababu umeisikiliza sauti ya yule aliyetumwa katika njia yako. Anasema nitamtuma malaika wangu atangulie katika njia, akikulinda njiani, akikupeleka mahali pale ambapo Mungu amekutengenezea. Maanake kila mwanadamu kuna mahali ambapo Mungu amemtengenezea, lakini sababu ya wewe kufika mahali Mungu amekutengenezea, hiyo ipo kwa ajili yako wala.